Info Channel. Subscribe now.
Mimi labda niseme tu, mwanzo nilikuwa nataka kwanza kuzungumzia Tanzania kisiasa. Ni moja kati ya nchi ambazo ziko vizuri sana. Leo kuna baadhi ya nchi wapinzani hawaruhusiwi kusema kabisa, na ukijitia ufundi kunyanyua kichwa unapigwa gongo na unapotezwa, huonekani tena. Leo Tanzania imefika mahala mpinzani anasema anachotaka, anamlalua rais wa nchi, anafika mahala anasema sio Mtanganyika, hafai kukaa huku, na bado anaendelea kupewa sapoti na polisi aseme ujinga kama huo. Hivi inawezekanaje mtu ambaye hana haki na mamlaka ya nchi kuwa kiongozi? Maana yake nini? Tanzania tuna uhuru uliopitiliza katika demokrasi. Rais aliyopo madarakani ameyapa nafasi demokrasi na uhuru uliopitiliza wanasiasa. Katika karne zote tulizopita hakuna kipindi wanasiasa wapinzani wana nguvu ya kisiasa na uhuru zaidi kuliko kipindi hiki, kwa sababu ndio kipindi pekee mpinzani amekaa na hubiri sera za kuikitukana chama kilicho madarakani na serikali yake, alafu analindwa na mtutu wa bunduki ambao unalipwa kodi, tena kwa kusimamiwa na serikali ya mwajiri ambaye ndio anamkashifu na kumkanyaga kwa maneno, anamwita mwizi, anaita hiki, anasema kile, na bado anaamka asubuhi anaendelea kunywa chai yake. Tena ikifikia mahala baadhi ya wapinzani amekosa gari, wanachangiana na pesa, wanapeana ili watengeneze magari waanze kuhubiri sera za siasa. Tanzania ukilinganisha na nchi nyingine kwenye swala la demokrasia tumepiga hatua. Mama yetu Samia Suluhu Hassan amejitahidi sana kuipigisha hatua nchi katika swala la demokrasia, na hasa kwenye tathnia ya siasa au kwenye medani ya kisiasa ya kidiplomasia ya nje ya nchi na ya ndani ya nchi. Mama amejitahidi sana kufanya makubwa. Sasa nini kinatokea leo? Baadhi ya watu wamekuwa na hofu katika maisha yao kwa sababu ya mauaji holela ya watu, katika kuua watoto wadogo, kuchukua viungo vya mwili na kadhalika. Nini kinatokea? Mimi nataka nikuambie, shida kubwa inayotusumbua katika hili ni jambo moja, ni watu kukosa hofu ya Mungu. Shida kubwa inayotusumbua sasa hivi, watu imani za kishirikina wamezipa nafasi. Kuna watu huwa wanaamini upo msimu imani za kishirikina zina nguvu na zitawasaidia kuwatoa kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine, ima katika siasa au katika uchumi. Na hili ndio tatizo kubwa la bara la Afrika juu ya kuamini imani za kijinga ambazo zinaharibu image ya nchi. Lakini nataka niseme yafuatayo. Hakuna serikali iliyowahi kushindwa mbele ya raia waovu, haipo duniani. Hakuna serikali iliyowahi kushindwa mbele ya raia waovu, haipo, madam serikali hiyo ipo madarakani kwa uhalali au kihalali. Sisi kama wananchi haturidhiki kuona katika mitaa yetu, katika vijiji vyetu, katika miji yetu watu wanahofia usalama japo nchi iko katika amani. Sisi kama raia hatutamani kuona hayo, hatutamani kusikia hayo, na tunaamini na tunatamani kuona dola inafanya kazi yake kuhakikisha inalinda usalama wa raia na mali zao kwa wakati husika na kwa namna stahiki. Na serikali hiyo inalo vyombo vya dola vilivyopo vinaweza kudhibiti hiyo hali ikiwa vitakaa chini na kutekeleza wajibu wake. Kila chombo cha dola, vyombo vya dola, huo ndio wajibu wao. Wajibu wao ni kuifanya nchi iwe salama ili kumfanya yule aliyewafanya wawe viongozi katika hizo nafasi aweze kuendelea kuonekana heshima yake ndani na nje ya nchi. Lakini hili sio la viongozi wa dola pamoja na polisi peke yake au vyombo vya usalama. Na Watanzania jukumu hilo tunalo, kwa sababu wanaokata viungo vya watu ni watu tunaishi nao, wanaoua watu ni watu tunaishi nao. Ina maana sisi Watanzania wenyewe pia ni sehemu ya doria ya kwanza ya kugundua kina nani wanaiharibu nchi yetu kwa wanachokifanya. Kwa hiyo Watanzania tutoe taarifa kwenye vyombo vinavyohusika ili kuisaidia, kwa sababu polisi ni binadamu, ili afanikiwe anahitaji information kutoka kwako wewe raia.
Tunaona wananyoshewa sana vidole serikali kwenye haya yanayokuwa yanatokea muda mwingine.
Haiwezekani kunyoshewa vidole serikali peke yao wakasahau raia, kwa sababu jambazi analala mtaani, jambazi halali polisi. Muuaji na mchunaji wa ngozi anayekata viungo vya watu analala mtaani.
Anapanga ima kwenye nyumba yangu au kwenye nyumba yako, nyumba ya ndugu yangu au nyumba ya ndugu yako, nyumba ya rafiki yangu au nyumba ya rafiki yako, ndo anamoishi ama kajenga umepakana naye. Na haiwezekani wewe kuwa mnaweza kukaa kwenye familia msimjue huyu mtu ni mshirikina na kuna vitu anavitumia. Lakini huyu akifanya tiba ya kishirikina au akachukua viungo kwa lengo la ushirikina wa mafanikio, kwa namna yoyote yupo mtu anaenda kumtengenezea hiyo kazi. Wewe mganga unayeletewa hilo jukumu la kufanya hayo, kwa nini usiwe mtu wa kwanza kutoa taarifa ili kuhakikisha unawabakiza watu kuwa salama? Shida kubwa hapa, tumekosa ushirikiano as a team kama taifa. Raia tuna mahala petu tumepungukiwa, vyombo vya dola vina mahala pao vimepungukiwa, serikali kwa upande wake na mahala pake imepungukiwa. Tunachotakiwa ni kuunga nguvu za pamoja, utawala kwa maana ya dola, vyombo vya usalama ambavyo ni vinasimamiwa na dola na raia kwa wakati mmoja, tutengeneze teamwork kuhakikisha jambo hili tunakwenda kulikomesha ili nchi iendelee kubaki kuwa salama. Kweli nchi ina amani, lakini kuna baadhi ya watu wanaishi hawahisi usalama wao. Leo kuna albino wanaogopa kutembea baadhi ya maeneo kwa sababu hiyo, wanaogopa. Sasa hili ni jukumu la kila mmoja wetu. Vyombo vya dola vitekeleze wajibu wake, raia tutekeleze wajibu wetu, serikali itie mkazo juu ya vyombo ilivyoviweka madarakani ili kuhakikisha wanatekeleza wajibu wao na kulifanya jambo hili na kuwa salama. Ili tuende sawa, lazima tukubali sote kwa pamoja tunastahiki kumsaidia Rais wa Jamhuri, Amiri Jeshi wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama, kila mmoja katika nafasi yake kuifanya Tanzania kuwa nchi yenye amani, lakini pia kuwa nchi salama.
Nafasi ya viongozi wa dini.
Nafasi ya viongozi wa dini ni kubwa. Kwanza kuna vyombo vile vya amani, uko umoja wa maridhiano wa amani wa Kristo na Waislamu, tunavyo vile vyombo. Nitoe wito kwa viongozi wa vyombo vile watumie nafasi hii kufanya makongamano, washa, semina na kutoa elimu katika nyumba za ibada ili kuwapandikiza watu imani ya kiroho. Doria ya rohoni ni bora zaidi kuliko doria ya mwilini. Kufanya doria kwenye nafsi ya mtu kunaweza kuwa na matokeo chanya zaidi kuliko kufanya doria kwa mtutu wa bunduki. Kwa hiyo niseme tu, sisi kama Watanzania, viongozi wa dini, jukumu letu la kwanza ni kuhakikisha kwamba sisi kama viongozi wa dini tunatoa elimu kwa jamii. Na nadhani wajibu huu tunaufanya, na ndio maana leo uko na mimi hapa, nimekubali unihoji ili nitoe mchango wangu katika kuielimisha jamii vipi tunaweza tukajenga amani ya nchi hii na kuifanya nchi kuwa salama. Kwa hiyo wajibu wa viongozi wa dini ni mkubwa, na wajibu wao